Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ee Mola wetu wa haki, tunakuomba ukifungue kikao chetu hiki na shughuli yetu hii ya leo kwa kheri na wema na baraka, na ujalie sisi tuwe katika jumla ya watu uliowakhitari wakawa ni watu wema na watu wenye kupata baraka, na vile vile ukihitimishe kikao chetu hiki na shughuli yetu hii kwa baraka. Mwenyezi Mungu mbariki mtunzi wa kitabu hiki, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu wabariki wasomaji wa kitabu hiki. Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wake na waziri mkuu na wasaidizi wake wote kwa ujumla, na wabariki vile vile viongozi wakuu wa usalama. Na kwa Mwenyezi Mungu bariki nchi yetu iwe na amani na iwe na baraka kwa rehema zako. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kwa ukarimu wake wote alionitendea. Zaburi ya 116 aya ya 12. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maisha binafsi ya Rais Mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Tunakushukuru kwa maisha ambayo ulimjalia na hatimaye leo hii tunafika hapa kumwenzi kwa maisha aliyoyapata. Tunakuomba ubariki sisi sote ambao tumefika hapa na shughuli nzima itakayofanyika kwa siku ya leo. Endelea kuwabariki wale wote watakaokisoma kitabu hicho, waweze kuchota maarifa na kujaliwa busara na hekima itakayowasaidia katika kujenga uzalendo na kulifanya taifa letu lisogee mbele. Wabariki wale wote ambao walimsaidia katika maisha yake na vile vile katika kuandika kitabu hicho. Tunaomba uendelee kuibariki taifa letu la Tanzania, viongozi wote pamoja na wananchi wote, tuendelee kuwa na mshikamano vile vile na kulinda haki na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa zawadi ya siku njema uliyotuandalia, siku uliyoiandaa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu kinachohusu safari ya maisha ya rais wetu mpendwa, Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Tunasema ni asante kwa ajili ya siku hii. Tunaomba kitabu hiki watakaokisoma waongeze hekima na maarifa katika maisha yao. Tunaomba muongezee Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi afya, umpe afya njema, umuongezee maisha marefu, na tunaomba hayo yafanyike katika amani yako na upendo wako. Nikiomba hiyo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen.
Mzee Mwinyi ameamua kuandika kitabu hiki kwa lugha ya fasaha ya Kiswahili kwa kutambua heshima kubwa aliyopewa na Watanzania, kwa kumtambua kama mmojawapo wa mabingwa wa Kiswahili na kiongozi ambaye amehimiza sana matumizi ya sahihi ya lugha ya Kiswahili nchini Tanzania na barani Afrika. Katika kitabu hiki mzee wetu ameainisha sababu za kutumia lugha hii ya Kiswahili. Uamuzi huu unaunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha matumizi ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za serikali kitaifa na kimataifa. Ni matumaini yetu kwamba Watanzania wengi watapata fursa kusoma kitabu hiki ili kujiongezea maarifa na kuifahamu vyema historia ya taifa letu na Afrika kwa ujumla. Mzee Mwinyi ameamua kuwa hatachukua hata senti moja ya mauzo ya kitabu hiki. Faida itakayopatikana itarudi taasisi ya uongozi kwa ajili ya kuendeleza uandishi wa vitabu vingine vya maisha ya viongozi wa kitaifa nchini na barani Afrika kwa ujumla. Asante sana baba yetu, na Mungu aendelee kukusimamia. Ninaomba kumalizia kwa kuelezea sababu za uzinduzi wa kitabu hiki kufanyika siku ya leo. Tarehe ya leo, miaka 96 iliyopita, siku ya Ijumaa, alizaliwa mtoto wa kiume katika familia ya Mzee Hassan Mwinyi na Mama Asha Mwinyi Shehe. Leo mtoto huyu ambaye ni mzee wetu Mheshimiwa Mwinyi anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kama sehemu ya shukrani, mtoto huyu ameamua kutuzawadia Watanzania kitabu cha maisha yake, Na historia ya nchi yetu. Tutasimama wote, brass band wakituongoza, tumwimbie happy birthday Mzee Mwinyi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, tumpigie makofi mengi sana mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Brass band mtuongoze kwa wimbo ule wa happy birthday to you. Makofi mengi sana kwa mzee wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, tuvune busara na hekima. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi, tunaweza sasa tukakaa.
Leo tunamsherehekea Mheshimiwa Rais Mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Tunashukuru Taasisi ya Uongozi na Mkuki wa Nyota. Kitabu cha maisha binafsi ya Mheshimiwa Mzee Mwinyi kinatupa nafasi nzuri ya kuelewa vizuri jinsi Rais Mwinyi alivyoongoza taifa la Tanzania. Viongozi wa siku za usoni wanaweza kupata masomo mengi muhimu kutoka kwenye njia alizotumia kutatua changamoto zake kwa wakati wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongera sana Mheshimiwa Mzee Mwinyi.
Naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Dr. Timo kwa Kiswahili kizuri kabisa. Kiswahili oye!
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, namshukuru sana mzee wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunialika kwenye tukio hili adhimu la uzinduzi wa kitabu kinachoelezea historia ya maisha yake alichokipa jina la Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Nakushukuru sana mzee wangu, asante sana. Kama ulivyoeleza kwenye hotuba yako, shughuli ya uzinduzi wa kitabu hiki ilipangwa ifanywe na mtangulizi wangu hayati Dr. Rais John Pombe Magufuli mwezi Machi mwaka huu. Hata hivyo, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakuwahi kuifanya kazi hiyo. Hivyo basi, wote kwa pamoja tumuombee Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Napenda pia kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kupongeza sana Mzee Mwinyi kwa kuamua kuandika kitabu hiki. Kitabu ambacho sio tu kitawasaidia Watanzania na dunia kukufahamu wewe binafsi, lakini ni kitabu ambacho kina maelezo ya historia ya taifa letu. Na kupongeza pia kwa kuamua kuandika kitabu chako kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo umeibobea na inayoeleweka na kutumiwa na Watanzania wengi. Nataka nikuarifu kwamba nimekisoma kitabu chako mara mbili. Nilikisoma mara ya kwanza, niliyoyakuta ndani nikashtuka kidogo. Nikasema, mtu wa maarifa na hekima zote kama Mzee Mwinyi yamempata yote haya, mie je? Kikanipa woga kidogo. Lakini kutokana na ufasaha na ladha ya lugha na maneno yaliyotumika ndani, nikakirudia tena kukisoma. Na nilipokisoma mara ya pili woga ukanitoka. Nikasema kazi iendelee. Lakini niseme kwamba kutokana na ufasaha wa lugha na ladha ya kitabu ilivyo, naamini kitabu kitawahamasisha Watanzania wengi kukitafuta na kukisoma. Aidha, kitabu hiki kitasaidia kuonyesha ufasaha wa lugha kama ilivyotumika mle ndani ya kitabu. Kama ambavyo mwenyewe umeeleza, sisi Tanzania Ndio chemchemu ama chimbuko la Kiswahili. Hivyo tunao wajibu mkubwa wa kukikuza, kukilinda na kukitangaza kimataifa. Kitabu hiki Mzee Mwinyi kina sifa zote hizo za kukikuza, kukilinda na kukitangaza Kiswahili kimataifa. Sambamba na kukienzi Kiswahili na kushukuru Mzee Mwinyi kwenye kitabu chako umetukumbusha wosia wa Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwa Watanzania kuhusu kutopuuzia lugha ya Kiingereza ambayo yeye aliita Kiswahili cha dunia. Alitoa wasia huo kwa sababu Tanzania haishi peke yake duniani na hivyo tutahitaji kushirikiana na dunia katika mambo mbalimbali. Na mimi niseme kwa wakati huu tulionao ni vyema kujifunza lugha kadhaa ambazo zimekubalika kutumika kama lugha za mawasiliano katika jumuiya za kikanda na kimataifa. Lakini tusisahau kutukuza kilicho chetu nacho kifikie hadhi hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa na Taasisi ya Uongozi, hafla hii ya uzinduzi wa kitabu hiki inakwenda sambamba na kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mzee wetu Mzee Mwinyi. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote, tunampongeza mzee wetu kwa kutimiza miaka 96. Mwenyezi Mungu akujalie umri tawil wenye afya, nguvu na siha. Amen. Tunafarijika sana kukuona ukiendelea kuwa mwenye afya njema. Mashallah. Hii bila shaka inalisadifu kabisa lile jina lako la Nzasa, yaani sio kauka. Mzee wetu kwa kweli hujakauka. Lakini huenda pia ikatokana na tabia yako ya kutokopa, kwa sababu kukopa kunaongeza hofu, kunatia hofu, lakini pia kunatia wasiwasi, kunadhoofisha moyo na kunanyima raha. Na ukiwa na yote haya unazeeka haraka. Mzee wetu hakukopa na ndio maana yuko katika hali aliyo leo. Kwa ujumla, na jinsi nilivyokisoma kitabu hiki, nimeona kuna mambo yanayomfanya Mzee Mwinyi awe alivyo, ikiwemo uchamungu. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuwekee hazina yetu ili tuzidi kunufaika na nasaha zako, tufurahie ucheshi wako na pia tuvune hekima na busara zako. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi punde tumesikia muhtasari wa kitabu cha Mzee Mwinyi au Mzee Rukhsa kutoka kwa Profesa Mukandala. Lakini mimi pia kama nilivyosema, nimepata fursa ya kukisoma kitabu hiki. Kimesheheni mambo mengi. Kimeeleza historia ya Mzee Mwinyi kama tulivyosikia tangu alivyozaliwa mpaka leo alivyofika. Mzee Mwinyi alipelekwa Zanzibar kutayarishwa kuwa shekhe mkubwa ndani ya Afrika Mashariki. Lakini jaala na matakwa ya Mungu haikumpeleka huko peke yake, na imempeleka kuishia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni safari ndefu sana. Hongera sana baba yetu. Zaidi ya hapo, Mzee Mwinyi ametupatia bonus kwa kutenga sura tatu za mwanzo za kitabu chake kueleza masuala ya kihistoria, hususan visiwani Zanzibar. Anaeleza kwamba wakati wa ukoloni maisha yalikuwa magumu sana kwa Waafrika. Jitihada za mwanzo za Waafrika kudai uhuru zilianza miaka ya mwanzoni ya 1930, lakini zilikumbana na vikwazo mbalimbali kutoka kwa watawala. Pamoja na kuwepo kwa vikwazo vingi, hatimaye tarehe 5 Februari 1957 chama cha Afro-Shirazi Party ambacho kiliongoza Wazanzibari kwenye mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yaliyoleta uhuru wa kweli visiwani Zanzibar kilianzishwa chini ya uongozi wa Mzee Abedi Amani Karume. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba mkutano wa kuanzisha ASP ulihudhuriwa na viongozi wakuu watano, mwenyekiti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na katibu wake mkuu Zuberi Mtemvu. Na hii ni ishara kuwa uhusiano kati ya Tanganyika na Zanzibar ni wa kindugu na kihistoria, na muungano wetu umejengwa katika misingi hiyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, natamani nieleze yote kwenye kitabu hicho, lakini kazi hiyo nilishasaidiwa na Profesa Mukandala. Lakini vile vile nachelea kufanya hivyo kwa vile nahofia nikifanya hivyo kitabu hiki kinaweza kukosa wanunuzi, maana kitakuwa kimeshasikika. Hivyo basi itoshe tu kusema kuwa kwa yeyote atakayekisoma atajifunza mambo mengi sana. Binafsi nimepata mambo mengi ya kujifunza kama kiongozi kupitia kitabu hiki cha Mzee Mwinyi. Kubwa kuliko yote, na naamini Watanzania wengi watakubaliana na mimi, ni kwamba Mzee Mwinyi ni baba wa mageuzi nchini. Yeye ndiye aliyesimamia mageuzi makubwa ya kiuchumi, na kwa watu wa umri wangu watakumbuka. Na kwa bahati nzuri Mzee Mwinyi mwenyewe ameeleza kwenye kitabu chake kwa wakati anaingia madarakani, na kama tulivyosikia kwa Profesa Mukandala, hali ya uchumi wa nchi yetu ilikuwa mbaya sana kutokana na matatizo mbalimbali, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta ya mwaka 1973, ukame wa mwaka 1975, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuibuka kwa vita ya Uganda, pamoja na masharti magumu tuliopewa na wafadhili na taasisi za kifedha za kimataifa mwanzoni mwa miaka ya 80. Hii ilifanya nchi yetu kuwa na uhaba wa fedha za kigeni na kusababisha upatikanaji wa bidhaa muhimu ikiwemo vyakula na mavazi, vipuri kuwa mgumu sana. Ilikuwa vigumu hata kupata dawa za kusafishia meno. Hivyo basi, baada ya kuingia madarakani, Mzee Mwinyi alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi, hususan kwa kuruhusu sekta binafsi kushirikiana na sekta na serikali katika kutoa huduma na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Mimi mwenyewe ni shahidi, wakati Mzee Mwinyi anaingia madarakani Zanzibar tulikuwa tunakula kwa ukoo. Unakwenda na gamba dukani, mnahesabiwa mko wangapi, mnaambiwa kwa wiki kilo zenu 3, sukari kilo 2, unga kilo 1.5. Hiyo ndo resheni yenu ya wiki kwa watu mliokuweko ndani ya nyumba. Alivyoingia mzee akasema hapana, sasa tunakula kiasi kinachotosha familia. Lakini madhumuni ya mwanzo ilikuwa kama hakitoshi, mwende mkalime, mzalishe ili mlichokizalisha nyumbani. Kwa ni mageuzi ambayo tumeyapata baada ya wazee wetu hawa kuingia kwenye madaraka. Sambamba na hayo, alianzisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambayo mengi yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara na hivyo kuibebesha serikali mzigo wa kuyahudumia. Miongoni mwa mashirika hayo ni kiwanda cha bia Tanzania. Mzee ameeleza kwenye kitabu chake kuwa kabla ya kubinafsishwa utendaji wa kiwanda hiki ulikuwa wa chini sana. Kwa mfano, ulikuwa ukitaka bia kwa ajili ya harusi, ilikulazimu kupata kibali cha kununua bia kutoka kiwandani au kwa wakala, tena kwa kuonesha kadi za mialiko ya harusi. Mbaya zaidi ni kwamba bia zilizokuwa zikizalishwa zilikuwa zinatofautiana viwango. Unakuta bia moja ina kileo 4% na nyingine ina kileo 7%, lakini kiwanda kimoja na jina ni hilo hilo. Aidha, haikuwa ajabu kukuta mzoga wa mende ndani ya chupa au kukuta inanuka mafuta ya taa. Nimeyatoa kwenye kitabu cha Mzee Mwinyi. Mageuzi mengine aliyoanzisha Mzee Mwinyi ni katika sekta ya fedha na bima. Kwa ujumla, mageuzi haya yaliongeza ushindani na kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Sambamba na mageuzi ya kiuchumi, Mzee Mwinyi ndiye aliyesimamia mageuzi makubwa ya kisiasa, hususan kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Hivyo basi ni sahihi kusema kwamba Mzee Mwinyi ni baba wa mageuzi nchini. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na mchango wake katika kusimamia mageuzi nchini, kitabu cha historia ya Mzee Mwinyi kinatufundisha mambo mengine mengi, hususan kwetu sisi viongozi. La kwanza, Mzee Mwinyi ametufundisha kwamba uongozi wa nchi hautafutwi au hautafutwi bali unatoka kwa Mungu. Kama mlivyomsikia, Mzee Mwinyi alizaliwa Mkuranga, kisha wazazi wake wakampeleka Zanzibar kwa madhumuni ya kumtayarisha kuwa shekhe mkubwa. Kama hiyo haitoshi, Mzee Mwinyi anaeleza kuwa hakuwa muasisi wa ASP wala hakushiriki moja kwa moja kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Nafasi pekee kubwa aliyowahi kushika kwenye chama ni katibu wa ASP kwenye tawi la Makadara Zanzibar mjini. Pamoja na kwamba hakushika nafasi za juu katika chama cha ASP, kwa kudra na jaala ya Mwenyezi Mungu aliweza kuwa rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena kama tulivyosikia, bila kutumia nguvu wala kumuhonga mtu yoyote. Hili ni funzo kubwa sana kwa wote wote wenye dhamira ya kutaka kuwa viongozi wa nchi yetu, kwamba mbali na mikiki yetu tunaposaka madaraka, uongozi wa jambo lolote lile ni kwa kudra, jaala na radhi ya Mwenyezi Mungu. Somo la pili tunalolipata kwa Mzee Mwinyi, ametufundisha kwamba uongozi ni dhamana. Kama tulivyosikia kutoka kwa msomaji wa wasifu wake kwamba mwaka 77 wakati Mzee Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani alijiuzulu nafasi yake kwa hiari kufuatia mauaji yaliyotokea wakati wa mahojiano na watuhumiwa wa mauaji ya Vikongwe kule Shinyanga kwa imani ya ushirikina. Hili ni fundisho kubwa sana kwetu sisi viongozi wa sasa. Somo la tatu, kitabu cha Mzee Mwinyi kinatufundisha kuwa uongozi sio lele mama. Ukikubali kuwa kiongozi, ujue ni lazima utakumbana na changamoto mbalimbali. Mbali na matatizo ya kiuchumi aliyokumbana nayo, Mzee Mwinyi anakumbuka changamoto nyingine alizokumbana nazo wakati wa uongozi wake, ikiwemo kuibuka kwa ugonjwa wa ukimwi, migomo ya wanafunzi na wafanyakazi, migogoro ya kidini, kuibuka kwa kundi la G55 na mengine mengi. Silaha pekee iliyompa ujasiri na nguvu ya kuendelea na uongozi ni uvumilivu na ustahamilivu. Funzo la nne kubwa ambalo tunalipata kwenye kitabu cha Mzee Mwinyi ni umuhimu wa kukiri makosa. Viongozi sio malaika, viongozi ni binadamu, na binadamu kwa kawaida ameumbiwa kufanya makosa. Mzee Mwinyi anakiri kwamba katika kipindi chake cha uongozi yalifanyika baadhi ya makosa. Mathalan, kwenye ukurasa wa 233 mpaka 234 anazungumzia baadhi ya makosa yaliyofanyika wakati wa kufanya mageuzi ya kiuchumi kwa kusema kuwa ukifungua madirisha kuruhusu hewa safi kuingia ndani au ndani ya nyumba, aghlabu na nzi, mbu na vumbi huweza kuingia. Anatoa mfano wa namna misamaha ya kodi iliyotolewa ili kuvutia uwekezaji na biashara ilivyotumika vibaya na baadhi ya wajanja. Funzo la tano, Mzee Mwinyi anatufundisha umuhimu wa sisi binadamu, hususan viongozi, kupendana na kushirikiana. Kama tulivyosikia mwaka 1981 Mzee Mwinyi aliteuliwa kuwa waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya Rais Muungano.
Kabla ya uteuzi alikuwa anaishi nyumba ya serikali Oysterbay, na wakati huu alikuwa akijenga nyumba yake hapo Mikocheni, na vifaa vyake vya ujenzi aliviweka kwenye nyumba hiyo ya serikali. Hivyo baada ya uteuzi wa mwaka 81 alitakiwa kuhama kwenye nyumba ya Oysterbay ambayo ilipangiwa kukaa waziri mwingine. Mzee Mwinyi anasema waziri mpya alikuja nyumbani na kumtaka aondoke haraka hata bila kumpa nafasi ya kuhamisha vitu vyake vya ujenzi. Mzee Mwinyi alikubali kuondoka na kuacha vifaa vyake kwenye nyumba hiyo. Baada ya kuchaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufanyiwa vitimbwi hivyo vyote, Mzee Mwinyi alimteua waziri huyo kwenye baraza lake la mawaziri. Sasa ndugu zangu, kama huyo waziri bado anaishi, sijui anajisikiaje huko aliko. Sina hakika wangapi kati yetu tungeweza kufanya aliyoyafanya Mzee Mwinyi. Msemo wetu siku hizi tit for tat. Na akina sisi tunasema ukinizingua tunazinguana. Sasa ile busara ya Mzee Mwinyi nimeisoma vizuri kwenye kitabu chake. Na hapa tunapata fundisho jingine kuwa sisi binadamu hatuna budi kupendana, kuheshimiana, kuacha kudharauliana. Kwani unayefanyia vitimbi leo hujui kesho utamkuta wapi akiwa nani. Vile vile ametufunza kutokuishi na visasi miongoni mwetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo sio siku ya hotuba ndefu. Tupo hapa kwa ajili ya kuzindua kitabu cha Mzee Mwinyi, Mtanzania pekee ambaye amebahatika kuwa rais wa Zanzibar na pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa. Hajatokea mwingine. Alhamdulillah, ametumikia nchi yake sihaba. Hivyo basi, baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, narudia kumshukuru sana mzee wetu kwa kuandika kitabu hiki ambacho mbali na kumtambulisha vilivyo yeye binafsi, ni kati ya vitabu vingine vinavyotupa fursa ya kujifunza mienendo ya maisha, changamoto, hulka za watu na mafanikio ya wengine, mambo ambayo yanatupa mifano ya mienendo ya kuiga au kujifunza. Hii ni ishara ya mapenzi makubwa alionayo kwetu wa Tanzania. Hatuna budi tukitafute na tukisome kitabu hiki ambacho kina hazina kubwa ya mambo ya kujifunza kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mbali na mafunzo yaliyomo ndani ya kitabu hiki, kuna hadithi nyingi za kusisimua kumhusu Mzee Mwinyi na nchi yetu kwa ujumla. Ukisoma kitabu hiki utafahamu pia historia ya majina kama ilivyosemwa hapa, Mangapwani kule Zanzibar, lakini pia jina la Namanga hapa Dar es Salaam imo kwenye kitabu cha Mzee Mwinyi. Kanunue usome, utapata mengi humo ndani. Napenda pia kutumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza Taasisi ya Uongozi ambayo imeshirikiana na Mzee Mwinyi katika kukiandaa kitabu, na naishukuru kampuni ya Mkuki na Nyota kwa kuchapisha kitabu hiki. Kwa namna ya pekee naishukuru serikali ya Finland ambayo tangu kuanzishwa kwa Taasisi ya Uongozi mwaka 2010 imekuwa ikitoa msaada wa fedha na ushauri. Tunashukuru sana rafiki zetu wa Finland ambao tunashirikiana nao pia kwenye masuala mengine ikiwemo kwenye sekta za misitu, elimu, tehama na kadhalika. Kwenye hotuba ya mwakilishi wa ubalozi wa Finland ameomba kuundwa kwa bodi ya taasisi ya uongozi na ameniomba tushirikiane naye au tushirikiane nao katika kuendesha mafunzo ya uongozi kwa wanawake. Nataka nimhakikishie kuwa wajumbe wa bodi hiyo watateuliwa hivi karibuni. Aidha, tupo tayari kushirikiana nao katika kutoa mafunzo ya uongozi kwa wanawake. Kama usemi wa Kiswahili unavyosema, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Hivyo hilo sio jambo la kulifanyia mzaha. Tutafanya kazi pamoja kwenye hilo. Mheshimiwa Mzee Mwinyi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nihitimishe kwa kuwashukuru wageni wenzangu wote waalikwa mliohudhuria hafla hii. Nimefurahi kuwaona viongozi wengi wakiwemo wastaafu wameshiriki kwenye hafla hii. Namuona Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete, ambaye kwa taarifa nilizonazo naye yupo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha kitabu cha historia ya maisha yake. Ni matumaini yangu kwamba naye tutapata fursa kwenye jukwaa kama hili kuzindua kitabu chake atakapokikamilisha. Baada ya kusema hayo, sasa niseme nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta hapa la kuzindua kitabu cha maisha ya Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama mnavyojua, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mzee wetu. Siku kama leo waalikwa hutoa zawadi kwa mzaliwa. Nimemwangalia mzee wetu Mzee Mwinyi mwenye umri wa miaka 96 na kimo chake na usumbufu anaopata wakati wa kupanda au kushuka gari tulilompa, gari anayoitumia. Nimekuwa nikimuona kwenye shughuli nyingi anavyopata shida kupanda, lakini pia kushuka kwenye gari lile. Serikali tumeona tumpunguzie kadhia hiyo, na kwa niaba ya serikali mzee wetu leo tutampatia gari Benzi la chini, gari itakayompa raha katika safari zake, kwa sababu mara nyingi akiambiwa kutoka akifikiri kupanda hilo gari sasa anaita mmoja katika mtoto, njoo nenda kanifanyie. Lakini sasa mzee utakwenda mwenyewe, gari lile litakufaa vizuri. Baada ya kusema hayo, niombe Mwenyezi Mungu ambariki mzee wetu na familia yake. Kuna siku nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Tulikuwa kwenye shughuli, mzee Mwinyi yupo. Kaambiwa funga kifungo, akasema nina kitambi. Kwa hiyo nikaa namwambia Dr. Hussein, Dr. Hussein baba mchepe, hicho kitambi kiko wapi? Lakini nikaa namwambia utashi wangu. Nikamwambia Dokta, namuomba Mungu mzee wetu huyu amfikishe mpaka miaka 100, ndio ninachokitaka. Mungu akitupa bonus huko mbele, alhamdulillah tutapokea. Lakini utashi wangu ni muone anagonga hapo na kwenda mbele. Na niseme mzee, tutakutunza ugonge hapo na uende mbele. Na tunamuomba Mungu akufikishe huko inshallah. Niombe Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na nimalizie kwa kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kuzindua kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Asanteni sana.